Unapoendelea kusoma, utakuta kuna mahala ambako inasema ya kwamba na kwa hao walioko na kwa wale watakaokuja,
Because as you continue reading, you realize that he speaks concerning them that were present and those that were to come.
Ya kwamba hayo maombi yalikuwa yanatucover sisi,
That the prayer was covering us.
Na ili tukaweze kuinfluence generation ya kizazi hiki,
And so that we may influence this present generation,
lazima tukubali kama vijana
we must accept as young people
ya kwamba tukaweze kuwa tofauti na kizazi kingine.
That we must be different from other generations.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Kwa sababu unapoangalia wakati na majira haya tunayoishi,
Because as you look at the times we live in,
unakuta ya kwamba watu wengi wameliacha neno la Mwenyezi Mungu
you realize that many people have departed from the word
na hawapendi pia kukemewa na neno,
and they don't want to be warned by the word of God,
na bado hawapendi kuelimishwa,
and they don't want to be not educated.
Na ndicho kizazi ambacho tunaishi katikati yake.
And that is the generation in which we live.
Na sasa sisi ambao tunamtambua huyu Yesu,
And so for us who understand Jesus,
ambaye tunataka tuendeleshe injili ya Mwokozi wetu Yesu Kristo mbele,
who want to move the gospel of the Lord Jesus Christ ahead,
na kwa sababu pia hatuwezi tukaondoka katika ulimwengu huu ama kujitenga na wale watu tunaoishi na wao,
and because we can also not separate ourselves from this world and the people we live with,
tutafanyaje ili tukaweze kuwa influence,
what shall we do in order to influence them?
Ili kwamba wakaweze kuiacha ile njia na mienendo mibaya
So that they may be able to forsake their bad ways and bad behavior
na kufata njia iliyo takatifu ya Mwokozi wetu Yesu Kristo?
And pursue the way of holiness, which is the way of Jesus Christ.
Na ndiyo maana sasa katika kitabu hiki cha John,
That is why now in the book of John,
Biblia inasema kwamba Yesu Kristo akawa anasema kwamba ametutenga sisi
Bible says that Jesus Christ was saying he has separated us From the world.
na ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Na kututenga haimaanishi ya kwamba tutatoka kwa huu ulimwengu tuende kwa ulimwengu mwingine.
And separating us does not necessarily mean that we come from the earth to another planet.
Bado tuko katika ulimwengu huu,
We are still in this universe.
Lakini kuna neema inayotutenganisha na ulimwengu ule wa giza.
But there is a grace that separates us from the world of darkness.
Na kwa sababu sisi tuko katika ulimwengu wa utakatifu,
And because we are in the world of holiness,
tunastahili tushawishi hawa ambao hawajajoin ulimwengu huu wa utakatifu kujoin.
We are supposed to influence these ones that have not yet joined.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Na tutawashawishi kwa njia ipi?
And how then do we get to influence them?
Praise the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
Kushawishi kizazi hiki
Influencing this generation
ambacho wanasema ni kizazi kigumu sana.
That we are told is a difficult generation.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Ni kizazi ambacho kina nguvu,
It is a generation that has a lot of strength.
Kizazi ambacho kiko na technologies ya hali ya juu,
It's a generation that has gone digital.
Kina ufahamu mkubwa
It has a lot of knowledge.
Spiritually and also katika ulimwengu.
Kiroho And also secularly.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
So wakati unapokuta kwamba unakutana na kizazi hiki ambacho tunajaribu kukifunza na kukielekeza sasa hivi,
And so when you come face to face with the generation that we are guiding and counseling,
inahitaji neema kubwa sana.
It really requires a lot of grace.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
So ningelipenda tu kuquote hivi
So I would like to quote this
kwa sababu tunataka tukitoka hapa
because we want, when we leave this place,
ya kwamba tukaweze kuenda kuinfluence generation nyingine kule nje.
That we can go out and influence another generation out there.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
So ni lazima tukubali kukuwa separated
And so we must accept to be separated
kwa sababu
because
Biblia inasema ya kwamba
Bible says
lazima ukubali kuwa moto au
you must choose to either be hot or cold Or cold.
ama baridi. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
So kama unataka kuleta hawa wengine,
And so if you want to influence the rest,
lazima ukubali moto wa injili uwake juu yako.
You must accept the fire of the Holy Spirit to be alit in you.
Lazima ukubali kujitenganisha na dhambi.
You must allow yourself to be separated from sin.
Lazima ukubali kukaa maisha ya utakatifu.
You must accept to live a holy life.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Umejua nilikuwa nina observe asubuhi wakati Brother Riquel
Alikuwa ana Naona asubuhi wakati ndugu Kelmi alikuwa anafundisha,
wakati alipokuwa anatuuliza ya kwamba kama kuna mtu ashawahi tenda dhambi.
When he was asking if there be any of us that has committed sin.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
And kwa mambo mengi yale ambayo alikuwa anatuelekeza,
And so on many issues that he has touched,
ninajua wengi, hata kama hauwezi simama na kusema,
I know many, even if you not stand here today and confess, deep in your heart,
ndani ya moyo wako ulikuwa unajikuta katika ile hali ya kufahamu ya kwamba kwa kweli nimeua pasipo na kujua niliua.
you Found yourself in a situation where you say to yourself, "Really, I have murdered even unknowingly."
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
So ni neno ambalo ninaamini lilituguza sisi wote.
So it is a word that I believe touched all of us.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Number two, ninataka tukaweze kuangalia conformity and transformation.
Kitu cha pili that I would like us to look at ni kukubaliana na kubadilishwa.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa sababu conformity and transformation
Because kukubaliana na kubadilishwa
inafanya kazi mara mbili
works in two ways.
And inakuwa na umuhimu mkubwa
And it's very, very important
ya kwamba tukaweze kushawishi waumini
that we must be able to influence believers
waweze wasiwe wale waumini ambao wanaweza wakabadilishwa
that they may not be believers who can be easily transformed
na ulimwengu huu tunaoishi,
by the world in which we live,
but wakaweze kuwa ni wale Wakristo ambao wao wanaweza wakaubadilisha ulimwengu.
But that they may be believers that can be able to change the world.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Na ndiyo maana nilitangulia kusema kwamba tunaishi katika ulimwengu wa dhambi,
That's why I began by saying that we live in a sinful world.
Na sisi tulio Wakristo hatuwezi ambatana na kutenda matendo ya dhambi.
And we that are Christians cannot continue with works of sin.
Kwa hivyo hatustahili kufuata mienendo ya ulimwengu,
And so we are not supposed to follow after the world
kwa sababu sisi ni watu wa ufalme.
Because we belong to a kingdom.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Hapa tunawakilisha nani? Tunawakilisha ufalme wa Mungu.
Whom do we represent here? We represent the kingdom of God.
So yale mambo ambayo yanastahili yafanyike hapa duniani,
So the things that are supposed to be happening here on earth,
tunastahili tusababishe yale matendo yanayofanyika mbinguni
we are supposed to make sure that those things that happen in heaven
na mapenzi ya huyu Mungu aliyetuita
and the will of this God that has called They must also happen here on earth.
ya kwamba yafanyike hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Lakini sio sisi tufate mambo ya dunia.
But it is not up to us to follow after the world.
So lazima tusababishe ile atmosphere ya mbinguni
So we must make sure that the atmosphere in heaven, we must cause it to be here on earth.
iwe hapa duniani Na watu wa hapa duniani waige hiyo mfano kutoka kwetu sisi
And the people of the earth copy that from us,
ambao ni wana wa Mwenyezi Mungu.
Who are children of the Almighty God.
Romans chapter number 12
Warumi 12 Mstari wake wa pili.
verse number 2.
Warumi 12 mstari wake wa pili. Biblia inasema, I beseech you, and pili, and be not conformed to this world, but be ye transformed by the renewing of your mind, that you may prove what is that good and acceptable and perfect will of God.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
So ili tukaweze kushawishi generation ama kizazi hiki ambacho tunaishi nacho,
So in order for us to influence this generation in which we live,
ni lazima sisi wenyewe ambao tunataka kukishawishi hicho kizazi.
We must ourselves as people who intend to change that generation.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Tubaki katika ule msimamo
We must remain in the same commitment
ya kwamba sisi ndio tunataka mtoke muliko mkuje mfanye yale ambayo Mungu anataka mfanye,
that it is us who want us to leave what you are doing and join us do what God wants you to do.
Lakini sio sisi ambao tumepewa majukumu na Mungu
But it is not up to us who have been given commitments with God to leave the responsibility given to us
tuache kazi ya Mungu tukuje sisi tuwajoin watu wa ulimwengu
and come and join with the secular world To do the things of the world.
tufanye mambo ya ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Na ndiyo maana Biblia inasema ya kwamba unapo jaribu kumrejesha yule aliyepotea katika njia,
That's why the Bible says that when you try to bring closer that person who has gone out of the way of the Lord,
uchunge sana katika ile njia na kitendo cha kujaribu kumrejesha,
be careful with the way you do it.
Isiwe ni wewe utakayefanywa sasa umfate na uanze kufanya mambo anayoyafanya.
So that eventually it's not you who follows to do the things that they do.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Ushaiona wale watumishi, kuna pastors ambao huwa wanaenda wanasemanga kwamba wanataka wanaingia kwa vilabu kwenda kuhubiria walevi.
Have you ever met this kind of pastors who enter clubs and bars to preach to drunkards?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Na unaweza ukamwona huyo mchungaji
And you can look at this pastor and see him enter a club.
ameingia kwa klabu, Na usipojua kile ambacho ameenda kufanya,
And if you do not know what he has gone in to do,
unaweza ukafikiria pia yeye ameenda kujoin walevi kufanya vile vitu ambavyo wanafanya kule.
You quickly come to a conclusion that he has also gone in to join them in their parties and drinking.
Lakini kuna wale ambao husema kwamba wanataka kuondoa sasa hao walevi kwa kilabu wawalete sasa kwa Mungu.
But there are those who say that we have gone in to win them back to God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Na katika hicho kitendo cha kujaribu kuwaondoa kwa vilabu,
And in trying to get them out of the clubs,
wengine huwa unawakuta kwamba walienda kuwaondoa kwa shimo na wakasalia kuwa katika lile shimo.
Some of them enter the ditch of drunkenness and they remain there.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
So Lazima tuwe makini sana pia
And so we must be very careful
wakati tunapojaribu kushawishi kizazi hiki kikaweze kumkubali Mungu,
when we are trying to influence this generation for God.
Ili katika kitendo hicho cha kukishawishi
So that in the act of influence,
tusijikute ni sisi tumebadilishwa tumewafata.
We do not find ourselves having been the ones that have been transformed into secular.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Nilikuwa na rafiki yangu mchungaji mwingine,
I had a pastor friend of mine.
Alikuwa ananiambia kwamba alikuwa sasa na hiyo, alikuwa anasema ana neema hiyo ya kwenda kuhubiria walevi.
He used to say that he has the grace to go out into bars and preach to the drunkards.
Personally niliona ni kitu ambacho hakistahili.
And personally, I saw it as something that was not fit.
So nilikuwa ninamuuliza, wakati unapoenda kwa kilabu, hao wameweka chupa za vileo kwa meza,
So I asked him, when you enter a bar and these drunkards bring their beers on the table,
huwa unaanza namna gani kuwahubiria?
How do you then begin your sermon or preaching to them?
Kwa sababu ndio ujoin rafiki yako kwa meza,
Because if you join your friend on the table,
inastahili pia na wewe ukuwe na kile kitu ambacho unatumia.
You must also be taking something from the same table.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
So akaniambia wakati wao wanaweka vileo kwa meza,
So he told me when they put their drinks on the table,
yeye anaitishanga soda.
He calls for soda.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Mafans wa footballer wako?
Watu wa mpira hapa mko jameni?
Hello.
Hello.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Wale ambao tunasemanga tumechapwa,
Wale ambao wasemanga leo tumekung'utwa.
Unashindwa mumechapiwa wapi?
And somebody wonders what happened.
Na wengine wanasema tumechapana.
And others say we beat them.
Sasa unashindwa wamechapania wapi?
So you begin wondering where was this beating and being beaten happening?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Na a lot of zile sehemu nzuri za watu kuwatch hizi michezo za mpira
And many good spots from which these people enjoy these games Is in clubs and bars.
zinakwanga kwa vilabu. Ukweli uongo?
Is that true?
Mashabiki wale ambao wamependa kuenda kuwatch football.
Sijifanye wewe si shabiki. Is that true?
Hello, ninawajua sana.
Hello, hata mimi nawajua ni ile sitaji majina.
Inakwanga kwa kilabu, si ndio?
It is always in bars, is it not so?
Alafu nasikianga wanasemanga kwamba ndio uenjoy mpira,
And then they say it's for you to really enjoy that football.
Unakuta mtu ako na DStv kwake kwa nyumba,
You find somebody having DStv in his house,
lakini hawezi akakaa kwake awatch,
but he will never stay in his house to watch football.
Especially wanaume.
Especially so men.
Unakuta ya kwamba wale ambao wako na wake, unakuta mume anawacha mke kwa nyumba, anasema nimeenda kuwatch ball.
For those who are married, you find a husband going out and saying, "I'm going to watch football."
So mke anakuambia kwamba si hapa kuna DStv unaweza ukawatchia hapa,
So your wife says, "But we have DStv here, you could watch this football."
Lakini excuse inakwanga kwamba ukiwa peke yako huwezi enjoy.
But the excuse is always you cannot enjoy football alone.
So unahitaji watu, umati.
So you need company.
Ndio wanaposhangilia hata wewe unaruka juu, wakiruka unaruka.
So that as they celebrate jumping up, you also jump up.
Na nilikuwa na follow pia wale watu, kwa sababu utakuta ya kwamba wale watu ambao ni mashabiki pia wa mpira,
And I was following these guys who are real fans of football.
Kuna wale ni Wakristo,
They are Those who are Christians.
Na wakati wanapoenda kuwatch mpira wataenda kuwatch kwa kilabu.
And when they go watching football, they go to the clubs.
So pia nilikuwa ninaambiwa ya kwamba utakuta ndio upewe nafasi ya kuingia uketi,
So I was also being told that when you enter the club, for you to be given a place to sit, You must buy that big soda.
lazima ununue ile soda kubwa. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Hallelujah.
Hallelujah.
By that act,
Kwa hilo tendo tu,
kuingia.
Just entering.
Na leo tunazungumzia ushawishi.
And today we are speaking about influence.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
So unakuta kwamba wewe uko kwa kilabu ambaye hautumii kileo,
So you will find yourself in a club but not drinking alcohol.
lakini kuna marafiki ambao wako kwa kilabu wanatumia hivyo vileo.
But there are friends that are surrounding you who are using or drinking drinks.
So ikiwa hautakuwa makini, itakuwa rahisi sana kwako kushawishika kuanza kuvitumia.
So if you are not very careful, It will be very easy for you to be influenced into beginning using them.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
So lazima uwe na msimamo.
And so you must have a stand.
Amen.
Amen.
So vijana lazima tuwe na nini?
So young people, we must always have a stand.
Msimamo.
A stand.
Wakati tuko kwa shule, tuko na marafiki wale ambao wamependa mambo ya dunia.
When we are in school and we come across our colleagues who like secular,
Sisi ambao ni Wakristo, licha ya kuwa wao ni rafiki zetu na ndugu zetu,
we who are believers, in spite of them being our friends and our brothers and sisters,
tuwe na msimamo wa utakatifu.
We must have a stand for holiness.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Hallelujah.
Hallelujah.
Number 3,
Jambo la tatu,
friendship with the world.
Urafiki na ulimwengu.
Number 3, urafiki na ulimwengu.
Jambo la tatu, friendship with the world.
Na nitaomba tufungue James chapter number 4,
Kwa kitabu cha Yakobo 4
verse number 4.
Aya yake ya 4. James chapter 4 verse 4. Yakobo 4:4. James 4:4. James 4:4 Biblia inasema, "Ye adulterers and adulteresses, know ye not that the friendship of the world is enmity with God? Whoever therefore will be a friend of the world is the enemy of God."
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Hallelujah.
Hallelujah.
Wangapi wamependa dunia?
How many love the world?
Wangapi wanapenda dunia?
How many love the world?
Amen.
Amina.
Na ikiwa unapenda dunia, basi wewe ni adui wa Mungu.
And if you love the world, Then you are an enemy of God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Ni nini ambayo maandiko inamaanisha ama Biblia?
So what does the scripture mean?
Vitu vingi ambavyo tuko navyo katika ulimwengu huu
Many things that we have in this life
ni vitu ambavyo viko kinyume na neno la Mwenyezi Mungu.
Are things that are against the word of God.
Amen.
Amina.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Especially kwetu sisi vijana.
Especially so we as young people.
Tumependa mtandao sana, si ndio?
We really love the internet, don't we?
Lakini je, huo mtandao huo tunautumia kufanya nini?
But for you, what do you use the internet for?
Ukiingia kwa mtandao ni vitu vingi utavikuta vingi.
When you get to the internet, you will meet a lot of stuff.
Vitu vya kiungu ama visivyo vya kiungu.
Divine things and things that are worldly.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Na for example, mkutano huu wetu
Na kwa mfano, in this conference
iko aired live.
Unapeperushwa hewani.
Na kuna zile vitu ambazo huwa zinaitagwa kusubscribe sijui and kulike
Kuna vitu ambavyo vinapatikana tu kwa lugha ya Kizungu, siwezi kuweka kwa Kiswahili.
Na kushare, si ndio? Kuna kuwaga na Subscribe, like and share, eh?
Na kushiriki. Kujiingiza, kupenda na kushiriki.
Aha, Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Zile vitu ambazo utakuta ya kwamba ziko liked na like mingi ni
Those things that you find most of the times being liked, what kind of things are they?
Za kiungu ama zisizo za kiungu?
Divine or not godly?
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Hata kushare
Hata kushiriki
na kuwatch pia.
And even watching.
Like the service that we have in today.
Lakini kama ibada tuliyo nayo leo hii,
Utakuta ya kwamba sio wengi watakaochukua maamuzi na msimamo wa kufuatilia.
You will find that there will be many who will not take that opportunity to watch this Conference live.
Lakini kama itakuwa ni vitu vingine ambavyo sio vya kiungu,
But if it was something else that was not godly, You'll find them keenly following.
utakuta wanafuatilia. Na hata kwetu sisi ambao tuko hapa, ikiwa tunaweza kuwa wazi ndani ya mioyo yetu, ya kwamba tuulizwe wakati huwa tunaingia kwa mtandao,
And even for us that are here, if we can be open in our hearts, if we are asked whenever we are on the internet,
muda wetu mwingi huwa tunautumia kufanya nini?
What do we use the internet for most of the time?
Utakuta ya kwamba wengi huwa hatutumii kufuatilia neno la Mungu.
You will find that many do not use the internet to follow up with the word of God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
The worldly things,
Wanataka wanafuata vitu,
vitu vya kidunia.
Vitu vya ulimwengu.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Tunatamani vitu za dunia.
We desire worldly things.
Kama leo utakuta ya kwamba mtu anatamani awe tajiri.
Like today, you find somebody desiring to be very wealthy.
Pesa ni mzuri, lakini pia inaweza ikakutoa kwa uwepo wa Mungu
Money is good, but money can also get you out of the presence of God If you cannot use it properly.
ikiwa hauwezi itumia vizuri. Haleluya.
Hallelujah.
Wengi utakuta tunatamani mavazi,
Many, you'll find that we desire good clothes.
Na yale mavazi tunayoyatamani sio mavazi yaliyo mazuri.
And the attire we desire is not fit for a believer.
Haleluya.
Hallelujah.
Wengine utakuta tunatamani maisha mazuri,
Others desire a good life,
lakini maisha tunayoyatamani siyo ya kiungu.
But the life we desire is not godly at all.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Na kwa ajili ya kutamani, especially sisi tulio wachanga
And because of the desire, and more so we that are immature,
na hatuna uwezo wa kufikia vile viwango,
and we are not able to get to those levels,
ndio utakuta ya kwamba tumechanganya maisha yetu ya Ukristo,
you will find that our Christian life is mixed up.
Tumecompromise imani,
We have compromised the world.
Tumecompromise Ukristo.
We have compromised Christianity.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Ili kwamba tukaweze kuishi maisha ambayo tunataka.
So that we may be able to live the kind of life we so desire.
Na ndiyo maana utakuta ya kwamba wengine wanatoa wazazi kafara
And that is why you will find some people sacrificing their own parents.
Na hawawatoi kafara kwa sababu wanataka kumtumikia Mungu.
And they are not sacrificing their parents because they want to serve God.
Wanawatoa kafara kwa sababu wanataka wakuwe na mali.
They are sacrificing their parents because they want to be wealthy.
Hiyo mali wanaoitamani ni ya hapa duniani.
The wealth they desire is worldly.
Hiyo magari wanaotamani ni ya hapa duniani.
The good cars they desire are worldly.
Mavazi mazuri wanaotamani ni ya hapa duniani.
The good clothing they desire is worldly.
Zile vitu vizuri ama ile society wanataka kujiassociate nayo ni ya hapa duniani.
The Society that we want to get in and be comfortable around a worldly society.
So utakuta ya kwamba kile kitu unachokifanya ili ukaweze kuattain chenye unataka kupata,
And so you find that many things you do in order for you to attain what you want,
unafanya kwa ajili ya mambo ya hapa duniani.
You do for the sake of temporary worldly life.
Kwa hivyo maana yake ni kwamba umependa vitu vya dunia,
And so that means that you are really into the things of the world.
Na kwa ajili ya kupenda hivyo vitu vya dunia,
And because of your desire for worldly things,
Biblia inasema kwamba unakuwa adui wa Mungu.
The Bible says you become the enemy of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Praise the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina.
Usikubali kuwa adui wa Mungu.
Do not accept to be an enemy of God.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
So si vizuri kuwa na urafiki na dunia,
So it is not good to be a friend with the world.
Na ili usiwe rafiki wa dunia,
And so for you not to be a friend of the world,
ni lazima ujitenge na vitu vya dunia,
you must separate yourself from the things of the world,
ambayo ni ngumu sana
which is difficult To many of us.
kwa wengi. Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Pastor Isaia alisema
Pastor Isaiah said,
wakati aligundua ya kwamba akikwazika
when he discovered that when he is offended,
anakuwa anafananishwa na muuaji,
he is likened to a murderer.
Alisema ya kwamba hata ukimkasirisha sasa huwa hatamani kukasirika,
Said that even if you come offending him, he does not desire to be offended
kwa sababu hataki kuhukumiwa na hukumu ya mauaji.
Because he does not want to be charged with murder.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
So lazima tujitenge na mambo ya dunia.
So we must separate ourselves from the things of the world.
Next,
Lile linafuata, lile linalofuata,
lile linalofuata, that is number 4 kwa wale wanaoandika,
nambari 4 for those who are writing,
manifestation of worldly influence.
Dhihirishwa kwa Ushawishi wa ulimwengu.
Na manifestation hiyo ya mambo ya ulimwengu,
Kudhihirishwa huku kwa worldly things,
kuna vitu ambavyo huwa vinasababisha kwamba tunashawishika na hayo mambo ya ulimwengu.
There are things that cause us to be influenced by the things of the world.
Number one ni materialism
Jambo la kwanza ni kupenda vitu,
ambavyo tumevizungumzia.
The things that we have spoken about.
That is pursuit of wealth,
Hiyo ni kufukuzana na mali,
possession.
Utajiri.
Possession is a common thing from worldly influence.
Kwa hivyo kutaka vitu vingi ni jambo ambalo linahusishwa sana na mambo ya dunia.
Na hiyo mwishowe huwa tunajikuta ya kwamba tumejikuta katika ile hali ambayo sio nzuri na mahusiano ya Mwenyezi Mungu.
Eventually we find ourselves not in a very good relationship with God.
That one, hiyo tunaweza tukaipata kwa John chapter number 2,
And that one we find it in John chapter 2
verse 15
na mstari wake wa 15
hadi 17.
Up to 17. Bible says in John chapter 2 verse 15, "And when he had made a scourge of small cords, he drove them all out of the temple, and the sheep and the oxen, and poured out the changers of money, and overthrew the tables." Verse 16. "And he said unto them that sold doves, 'Take these things hence, make not my Father's house a house of merchandise.'" Verse 17. "His disciples remembered that it was written, 'The zeal of thine house has eaten me up.'"
Amen.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Hallelujah.
Hallelujah.
So mambo ya kutamani mambo ya ulimwengu unaweza ukaikuta pia sometimes pasipo na kuchunga imeingia kanisani.
And then you can also find that these worldly desires have entered the church.
Na tusipokuwa makini kulingana na jinsi ambavyo mtumishi wa Mungu Rikwel alikuwa anazungumzia kuhusu Paulo,
And so if we are not careful, like our brother Yulio was speaking concerning Paul,
kufanya reference kwa maandiko
going back to refer from scripture,
hata tukiwa kanisani, tunaweza tukajikuta kwamba tumebadilisha pia ulimwengu, tumeutoa kule nje, tumeuleta kanisani.
even when we are in church, We can find ourselves in a situation where we have taken the world out and brought it to the church.
Kwa sababu mambo haya ambayo yanazungumziwa katika kitabu cha John,
Because these things that John is speaking about,
unakuta ya kwamba ni mambo ilikuwa inafanyika kanisani.
You find that these were things that were happening in the church.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
But kwa uhakika ni mambo ambayo yanastahili yafanyike kule nje.
But in reality, These are things that are supposed to occur outside of the church.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Biashara vinastahili vifanyiwe sokoni.
Business must be done at the marketplace.
Kufanya exchange inafaa ifanyiwe kule nje.
Exchange of money must be done at the bureau.
Kuleta mambo ya kuvuta watu watamani mambo na pesa inastahili ifanyike kule nje.
Getting people to desire lots of money and wealth must be done outside the church.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Lakini bado ulikuta ya kwamba imeletwa wapi?
But you still find that these things have been drawn into the church.
So ikiwa hatuwezi kuwa makini, hata katika hii hali ya kuinfluence kizazi ambacho tuko nacho,
So if we are not careful, even in this situation of influencing the generation in which we live,
na sisi ambao tuko kanisani,
and us who are in the church,
tunaweza jikuta pia tumeleta mambo ya dunia, tumeyaleta kanisani.
we Can find ourselves having brought the things of the world to the church.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Number 5.
Jambo la tano.
Number 5, because of time,
Jambo la tano kwa sababu ya wakati.
Ningelipenda tukaweze kuongelelea pursuit of pleasure.
Nataka tuzungumze kuhusu kuandama raha.
Ni wengi wanapenda raha, si ndio?
So many of us pursue pleasure.
Yesterday, jana tulikuwa tunazungumza, was it yesterday, juzi?
The day before yesterday we were speaking.
Tulikuwa tunapiga hadithi na Rikwel
We were having a chat with our brother Ekwembi.
Na alikuwa anatupatia historia ya not Chile. Kuna nchi ambayo wako na, inaitwa namna gani? Wako na hiyo sifa ya mihadarati sana.
There is a country he was sharing with us.
Ninasahau hiyo jina. Bolivia, exactly.
He was sharing with us about a country called Bolivia that is really into drug abuse and drug issues.
Na akawa anatuambia kwamba hiyo nchi,
Now, and he was telling us that in that country,
kwa sababu hata rais yule ambaye ni wa hiyo nchi,
because even the head of state of Bolivia
yeye ndio sasa anakuanga amesimamia ile sehemu kubwa sana ya kusambaza mihadarati,
is the one in charge of the biggest drug lords around, And that is the president.
na huyo ndio rais. So hiyo nchi ina pesa,
So the country has money, They don't like working hard.
lakini hawapendi kufanya kazi. So alikuwa anatuambia kwamba kile kitu ambacho wamependa kufanya ni hizi sherehe,
But he was telling us that they like parties.
Na wakati wanapotumia muda wao mwingi kufanya parties,
And as they use a lot of time into parties,
hata wanapoingia kwa nchi yetu,
when they enter your country,
kwa sababu kwao hawana mazoefu ya kufanya kazi,
because in their own country they are not used to hard work,
unakuta kwamba hata kwenu wanaleta hiyo tabia.
You find that even if they enter your country, they come with the same, same behavior.
So alikuwa anatuambia wakiwa Chile ama nchi ya Chile haiwapendi
So he was saying that when they are in Chile, the Chileans do not like them very much because of their behavior.
kwa ajili ya tabia zao, Kwa sababu utakuta kwamba wanatoa tabia hizo wanazileta kwao Chile.
Because you find them transferring those bad manners from their own country to this other country.
Ushaikutana na wale watoto ambao wakati wanacheza na watoto wavivu unakuta hata kwako huwa hawafanyi kazi?
Have you ever noticed that when your children play with other children who are lazy, even in your own house, they will not work?
So wanaadapt tabia za watoto wa jirani.
So they adapt the behaviors of the children of their neighbors.
Kama watoto wa jirani wamependa kutusi majirani wakipita,
So if the children of the neighbors insult those people who pass by,
utakuta hata watoto wako pia, kwa sababu wamezoea kukaa na wao,
you will find that because your children take a lot of time with them, They adopt the same behavior.
wameanza pia kutusi wengine. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Hallelujah.
Hallelujah.
So pursuit of pleasure
Kwa hivyo kupenda raha
wakati mwingine kunaweza pia kukakufanya kwa raha ile ambayo unaipenda ama unatamani kufanya,
kana
inaweza ikasababisha kwa ile raha ambayo unataka ama unatamani kufanya,
can cause you, while looking for pleasure,
ujikute ya kwamba uko kwa dhambi.
You can find yourself deep into sin.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Second Timothy chapter number 3,
Timotheo wa pili sura yake ni ya 3, 1 hadi 4.
1 to 4.
Timotheo wa pili.
Timothy chapter number 2. Yeah, first.
Na Timotheo wa kwanza sura yake Timotheo wa pili sura yake ni ya pili.
No, second, second, second. Timotheo wa pili, Second Timothy chapter number 3,
Sura yake ni ya 3, sorry.
1 to 4.
Chapter 3. Chapter 3.
Yes, chapter 3.
Second Timothy chapter 3 verse 1 to 4. Verse 1, Bible says, "This know also, that in the last days perilous times shall come." Verse 2, "For men shall be lovers of their own selves, covetous, boasters, proud, blasphemous, disobedient to parents, unthankful, unholy." Verse 3, "Without natural affection, truce breakers, false accusers, incontinent, fierce, despisers of those that are good." Verse 4, "Traitors, heady, high-minded, lovers of pleasures more than lovers of God."
Amen.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Hallelujah.
Hallelujah.
Leo nina quote sana mafundisho ya Julio
Today I'm really quoting the teaching of our brother Julio
wakati alipokuwa anauliza kama unapenda, kama una Mungu mwingine ambaye unaabudu.
When he was asking if there are other idols that you worship.
Na aliyeleta hiyo swali akasema kwamba abudu Mungu mwingine.
And the one who came up with that commandment said, "No, we do not worship any other God."
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Na brother Julio akaanza kuelezea zile vitu ambazo tunatamani sana kufata na kufanya
Ndugu Julio began explaining those things that we are supposed to do,
na ambazo zinatufanya kumuondoa Mungu sasa katika pengo la kumpenda,
that those things that we do that take God out of the place of Him Being loved of us.
na Tunavipenda zaidi ya Mungu.
And then we begin loving other things more than God.
Na ndio maana unakuta ya kwamba Paulo anasema katika kitabu cha 2 Timothy
And that is why you find Brother Paul saying in the book of 2 Timothy,
chapter 3 1 to 4
chapter 3, sura aya yake ya 4,
ya kwamba siku za mwisho.
Saying that this know also that in the last day.
Na wakati mwingine huwa najiuliza hizi siku za mwisho ndio zipi?
Sometimes I wonder just by myself, what are these last days?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Hizi siku za mwisho ni zipi?
Which are these last days?
Kwa sababu anasema kwamba siku za mwisho watu watapenda mambo ya dunia.
Because he says, in the last days, people shall be lovers of worldly things.
Vijana na watu wachanga watakosa kuwa na heshima hata kwa wazazi.
Young people will not even respect their parents.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Watapenda kufanya uzinifu,
They will like fornication,
uzinzi,
adultery,
wizi utakuwa wingi, mauaji yatakuwa mengi, kupenda vitu vya ulimwengu.
theft will abound, murder will abound, And loving the things of the world.
Na verse number 4 ikamalizia na kusema Niweke 4.
And in verse 4, finished by saying, Traitors, heady, high-minded, lovers of pleasures more than lovers of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Yaani tutapenda sana raha zaidi ya kumpenda Mungu.
Yani, so we will be drawn into more pleasures than loving God.
Na ndio maana leo hii ukiambia watu endeni kanisani
That is why today if you tell people to go to church
na kwa another tent kukuwe na sherehe,
and in another place there is a party,
utawakuta wengi watatamani ama watafanya maamuzi ya kwenda kwa sherehe,
you will find many deciding to go for the party and not to go to church.
Lakini ni wachache utawakuta wameenda kanisani.
But few you will find them going to church.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Kumaanisha kwamba tumependa sana sasa hizo sherehe na raha,
That means that we have really fallen into those parties and pleasure.
Lakini huyu Mungu tumekataa kumpenda.
But this God will not want anything to do with him.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah, church.
Hallelujah, kanisa.
Do we love God?
Tunapenda Mungu?
Tunampenda Mungu.
Do we love God?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Nina imani kubwa mnampenda Mungu kwa sababu mmekuja kwa mkutano.
I believe strongly that you love God. That is why you are here in this conference.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Kwa sababu mngekuwa hampendi huyu Mungu,
Because if you did not love God,
leo hii wale ambao wanaishi Meru wangekuwa Meru,
today those people who came all the way from Meru would still be in Meru.
Wanafanya shughuli zao.
They would be busy there in Meru.
Wale wa Nairobi wangekuwa wanashangilia makelele za vuvuvu magari huko, kwa sababu kuna kelele mingi.
Those from Nairobi will be happy kwa sababu wakienjoy tu mambo ya nganya.
Limuru wangekuwa wanaenjoy baridi yao huko,
From Limuru they would be enjoying their cold weather.
Na Nakuru labda mngekuwa mnafanya shughuli zenu,
Nakuru hapa tungekuwa tuko park tukiona baboon.
Lakini okay.
Sawa.
Hiyo inamaanisha kwamba tunampenda Mungu.
That means that we love God.
Sijipigie makofi mazuri.
Clap for yourself.
Tukirudi
When you come back,
tutakuwa tunajifundisha kuhusu response of worldly influence.
Tutakuwa tunasoma kuhusu kuitika kwa ushawishi wa ulimwengu.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Na pia tukaweze kufahamu haya mambo yote ambayo tumeyasoma,
And we will also be understanding all these things that we have.
Ni njia ipi ambayo tutaitumia kui counter attack
So which way can we use to counterattack the world life so that we may be safe
ili tuwe safe wakati tunaingia sasa huko kwa ulimwengu, ili kuwashawishi wakuje kwa Mungu.
and when we enter the world, To even influence them to come to God.
Si Mungu awabariki sana.
May God bless you abundantly.
Amen.
Amina.